Allow me to say for you and a very, very big good morning, good evening, good afternoon, depend with where you are. It doesn't matter maybe what you are going through, but today we bring up another great news that can help you to improve, because you know life is journey, and when life is journey, we must pass through, tunapitia moja baada ingine, moja baada ingine. But God is good all the time. That is what we do say every time, every day, every hour when we wake up. God, you give me the breath of life, you are good. We ni mwema na we ni mzuri kwangu, kwa sababu umeniwezesha. Umejua kuwa na uhai sio kuwa na pesa, kuwa na uhai sio kuwa na mali, kuwa na uhai sio kuwa na uweza. Kuwa na uhai ni kukuwa na uwepo wa Mungu, pumzi ya Mungu bado iko ndani yako. Basi unapaswa kujua kwamba Mungu ako na kusudi na nia nzuri na wewe, kwa sababu hakuna siku hata moja ambapo Mungu anaweza kusahau mtu anayemtumaini, mtu anayemtafuta, mtu anayemhimidi. Mfunzo wa habari njema Apostle Dennis. Mara ya kwanza kama una join, you are so very welcome. Neema Mungu na utukufu lake likufungulie milango na baraka za Bwana zikusaidie ku understand everything or whatever that we prepare here, because we do cook the word of God. We do prepare the word of God that can help you to improve well. Inaweza ikasaidia mtu aliye na uhai, aliye na uwezo. Na umejua siku ya leo haujui, sometime inaweza shindikana, siku ya leo, mwezi jana, mwezi inakuja, but you don't know the plan of God. Today we are going to talk about what Habakkuk tell God. You know that sometime we must ask God a lot of questions. God, why this happening and you are seeing? Mbona ninapitia hii na uko hapo na unaona na umekimya, umenyamaza, hutaki kufanya kitu. Hakuna siku hata moja ambapo Mungu huwa amenyamaza, maanake Bwana huwa ako kasi kila wakati, kila saa, kila dakika. Kile ambacho tuwapaswa kufanya ni kusubiri wakati wa Bwana. When you look the book of Habakkuk, katika kitabu cha Habakkuk mahali pale mstari wake wa kwanza, siku ya leo tuenda kuongea kuhusu kumngoja Mungu ama kumsubiri Mungu, manake you don't know what God preparing for you. Kile ambacho Mungu anasubiri kwako na saa anapanga kutenda kwako. And you know sometime when we are waiting upon the name of the Lord, or upon the miracle of God, or upon the work of God upon our life, tunaona mambo yetu yanachelewa sana, yanakaa sana. Let us listen to the word, kwa sababu mi hupenda kuingia katika neno. The word of God say, E Bwana, hata lini nitakuomba msaada lakini wewe usikilizi? That's the book of Habakkuk chapter 1 verse 2. Bwana, hata lini nitakuomba msaada lakini wewe hautaki kusikiliza, hautaki kujibu? Hata lini nitakuomba msaada? Manake alikuwa anaomba msaada, bali katika msaada alichokuwa anaomba, anaona Mungu amekimya, Mungu amenyamaza, hakuna kitu ambacho kinafanyika, yani Mungu amekimya kabisa. So akaenda akauliza Mungu, e Bwana, hata lini utakimya? Hata lini utanyamaza? Na maana neno inasema mahali hapo, hata lini nitakuomba msaada nawe utakusikiliza? Kuna watu wanaonidhulumu, kuna saitani ananidhulumu. It doesn't matter ya kwamba kila ambacho ninachopitia, yes, inakuwa uzito na uchungu sana, lakini hata kama hivyo ninapitia hiyo, but Mungu ako na mipango mema anaopanga. It doesn't matter what I'm passing today. Lakini napoongea mahali pale anasema Mungu, hata lini utakimya? Maybe uko mahali hapo mami, hata we unaomba Mungu msaada, unajiuliza maswali, unasema Mungu, hata lini utakuja? Lini utanitembelea? Lini? Let me tell you, I don't know what you need before God, but the word of God say, the start sing and say, zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda, zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda. Yani umejua, yes you pray, but you don't know kila ambacho unachoombea ya kwamba Mungu anaweza kutenda zaidi.
Why am I talking about this? Mungu anaweza kutenda zaidi kwa wale wanaomsubiri, wakisikia sauti yake, wakimtumikia. Mungu anaweza akatenda zaidi. Why? Because the word of God say there, wakati Ana alipokuwa anaomba mtoto, alikuwa anaomba mtoto moja. Mungu akambariki na mtoto kijana. Lakini sasa Mungu alimbariki na watoto wengine wa sita. Pamoja na Samuel wakawa watoto saba. Yaani ule mama akabarikiwa zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa anaomba. Wale wamngojao Mungu, wale wanaomtumikia Bwana au uona uso wa Mungu na baraka za Bwana. Huyu mama hakuenda upande wa kushoto, upande wa kulia, bali aliendelea umtumaini Mungu, umngojea Mungu, utafuta Mungu, umuomba Mungu. Hata we naweza kukuhimiza, endelea mbele tu, umtafuta Mungu, umtumikia Mungu, kuhimidi jina la Mungu. Manake hakuna siku moja hata moja ambao Bwana ataacha kusikiliza hayo unaomwambia, ijapokuwa huwa haitendeki kwa wakati na masaa ambao unataka, lakini Mungu atakushughulikia, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakutetea kwa muda na wakati wake. Listen to the word of God, what God answered Habakkuk. Habakkuk chapter 5. Word say, kwa sababu katika siku zako nitafanya kitu ambacho haungeamini hata kama ungeambiwa. Kwa sababu kwa siku zako nitafanya kitu ambacho haungeamini hata kama ungeambiwa. Yaani nitafanya jambo ambao haungeamini hata kama ungeambiwa. Ninaenda kufanya jambo, ninaenda kukushughulikia na kufanya kitu ambao haungeweza kuamini hata kama ungeambiwa. So just continue, open God, just continue, call upon the name of the Lord, and God is going to help you. God is going to open for you the door. God is going to fight for you. Kwa maana kwa wakati na muda wa Mungu, Mungu hufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya, mwanadamu hawezi akatenda. So wewe usikate tamaa, usichoke. Hapana. Anaambia Habakkuk mahali hapo ya kwamba kwa wakati wako naenda kufanya jambo ambao hata kama ungeambiwa haungeweza kuamini. That's why I tell you, just continue, wait upon the name of the Lord. You don't know the plan of God. Mipango ya Mungu ni mipango ya ajabu. Ni mipango ambayo hakuna mwanadamu anaweza akapangua. So if you continue waiting upon the name of the Lord, upon the miracle of the Lord, upon the work of God, God will answer you because you are a believer. Just keep faith, keep praying, keep doing the work that God gives you when you're still waiting, because with the time God is going to surprise you. Ni Mungu wa surprise, ni Mungu wa ajabu. Asingine mtu anafika mahali unashindwa, hii ninaenda kuovercome, hii nitapita vipi, lakini yeye utupitisha, kwa maana uweza na nguvu ziko kwake. Wish you all the best. Bwana wa mbingu akupiganie, akufungulie milango na baraka zake ziwe juu yako kulingana na jinsi ambavyo unavyoomba. Wait upon the name of the Lord. Your first time to join me, make sure that you subscribe, like and follow ili uweze kuwa mwana timu yetu. Baraka za Bwana zikufungulie milango. Karibu sana na utukufu lake likufikie. I can say then request again, make sure that you subscribe to our YouTube channel. You bless us, I bless you, because we know that God is going to bring a lot and a good and a great messages that will help you to improve according to the plan of God. Wish you all the best. Shalom and bye-bye.